Nasema rehema za Mungu. Kama kuna kitu tunahitaji kwa Mungu sana ni kurehemewa naye ama kuona rehema zake. Mungu anapokurehemu ni jambo tofauti sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ninajua kwa sababu huenda haujui unatarajia nini, huenda hauwezi sema amen, lakini tunapofika tamati utakuwa na sababu. Haleluya. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi ya baraka, siku ambayo umeifanya. Mungu, tumepokea siku hii kwa furaha na shukrani. Asante Bwana kwa kila mtoto wa Mungu, asante kwa neema yako. Jina lako lipewe sifa hata tunapo Bwana mega mkate wa uzima, neno lako. Naomba pumzi ya Roho katika neno hili kwamba liwe roho na uzima kwa kila atakayesikia, tokea mbali, tokea karibu. Na Bwana, ninakuomba baraka yako inayoandamana na neno lako Mfalme, ukaonekane kwa maisha ya watu wako, kwamba Mungu, wanaposikia hili neno, wanapolipokea, maisha yao Mfalme isisalie ilivyokuwa. Nipe Bwana ufasaha na mwelekeo kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Unitumie upendavyo Mungu kwa ajili ya kubariki watu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme amen kama waliokoka. Ya, waliokoka wana nguvu maradufu, wana uhai na wana uzima. Amen. Wana nguvu ya mwili na wana nguvu ya roho. Haleluya kwa Bwana Yesu. Nataka tufungue kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo, the book of Lamentations. Maombolezo sura ya 3, Lamentations chapter 3. Amen. Ninakusubiri ambaye bado hujafika pale, maana ningependa tuandamane pamoja. Maombolezo sura ya 3 mstari wake wa 22 mpaka 24, verse 22 to 24. Amen. Na ni ombi langu mtoto wa Mungu umakinike sana kwa neno la Mungu, maana haya tunayoyasikia sio maneno ya mtu, ni maneno ya Mungu ambaye ni neno, na hilo neno lina uwezo wa kubadilisha hali, na hilo neno lina uwezo wa kujibu maombi, na hilo neno lina uwezo wa kufanya miujiza, na hilo neno lina uwezo wa kupeana mwelekeo, na hilo neno lina uwezo wa kujibu swali katika maisha yako. So si maneno tu, ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ingekuwa mimi ni wewe ningesema amina.
Amen.
Kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiwe fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Amen. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kuna adui ambaye kazi yake ni kuwinda roho yako. Kuna adui ambaye kazi yake ni kuwinda amani yako. Kuna adui ambaye kazi yake ni kuwinda maisha yako, lakini si kwa nguvu kwamba usalama. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni huruma na rehema za Mungu kwamba tuko hai na hatuangamii. Hatujui leo hii ni vita vingapi Mungu amekupigia wiki mzima pasipo kukufunulia na pasipo wewe kujua. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kama vile mtoto mdogo asiyejifahamu salama ni nini na hatari ni nini, anapokaa salama, alale kwa joto, akule ashibe na asivamiwe na lolote, hajui imegharimu mzazi nini, kwa sababu hana hiyo fahamu. Kuna mengi Mungu ametuficha ambaye angetufunulia tu tuelewe, basi tungeishi kama walio hatarini. Na hivyo neno la Mungu linaposema ya kwamba Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Haya maneno yanatokana na Israeli wakati wamepitia mengi kiasi kwamba kupona kwao na kuishi kwao wanaona ni muujiza. Wapendwa, kwako kuwa salama leo hii si kawaida, ni muujiza unaotokana na Mungu, na hata sio jibu la ombi lako, ni tukio la huruma. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninashukuru Mungu sana. Neno linasema ya kwamba rehema za Mungu hazikomi na ni mpya kila siku. Hiyo inanitia moyo sana ya kwamba masaibu yangu ya jana hayaamui leo na hayataamua kesho, kwa sababu jana ilikuwa na rehema zake, leo ina rehema yake, na kesho itakuwa na rehema yake. Na hivyo inanipa tumaini ya kwamba nisilinganishe siku, na kuomba siku ya leo, kuanzia leo usilinganishe siku. Ukiingia Jumatatu usijaribu kulinganisha Jumatatu ya leo na ya wiki jana, ili kwamba uanze kuzoa masaibu na hali na mahangaiko uliyopitia ukasema yatakuwepo. Neno la Mungu linasema Mungu huuisha upya rehema zake. Na hivyo leo matarajio yako yawe tofauti hata katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 8. Zaburi sura ya 8, Psalms chapter 8. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza: Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomesha adui na mijilipiza kizazi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani. Mwandishi wa Zaburi analinganisha binadamu kama kiumbe na anaangalia milima, mabonde, mito, maumbile, nyota, sayare yote, na anatazama na anasema, nikiangalia milima ni mikubwa kuliko mtu, nikiangalia jua ni mkuu kuliko watu, lakini je, binadamu ni nani hata umkumbuke? Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa, lolote ambalo tunaona kama binadamu ambao wanyama wa msituni hawaoni, uwezo wote tulio nao ambao viumbe vingine havina, si matokeo ya juhudi. Wewe ukilinganishwa na pundamilia, si kwa sababu wewe ni mzuri ndio ukawa na uwezo wa kuishi kwa nyumba na pundamilia akaishi jangwani. Neno la Mungu linasema ni huruma za Mungu na rehema, hata wewe kwa binadamu na vyote ambavyo uko navyo kama binadamu. I don't know kama umewahi jilinganisha na viumbe vingine na ukaona how you are special. Aliyeongoza muda ama kipindi cha ibada ama sifa alisema kwamba sisi ni watu wa maana. Kuna statements mara nyingine naomba usiyachukue tu hivyo. Kuna statements inatakana ufahamu what is the true essence. Mwandishi wa Zaburi ameangalia maumbile yote na akatazama binadamu na akasema all these advantages binadamu amepewa ni kwa sababu gani? Kwa nini milima haijapewa? Kwa nini wanyama hawajapewa? Kwa nini nyani msituni hajapewa? Maana anasema, kwani binadamu ni nani ama ni kitu gani umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie, umemfanya mdogo punde Kuliko Mungu. Kumbuka tumefanywa wana wa Mungu. Mungu angependa kufanya chochote kiwe mwana, angefanya hata malaika, lakini akaangalia malaika akasema hapana. So kuna kitu cha kipekee kwako mwana wa Mungu na kwa binadamu ambao hakipo kwa maumbile mengine ama viumbe vingine vilivyo hai na visivyo hai. So you are so special. And God made you special, or God made you thus. Mungu amekuweka juu mahali amekuweka, si kwa sababu la lolote, lakini kwa sababu ya rehema. Wow. Mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Zaburi 103. Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wake wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa, sorry. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Amen. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Bwana atukuzwe. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, oh, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. If you want to enjoy more mercy from God, be a God-fearing person. Kama unataka kuchovya na kuogelea na kufurahia uwingi wa rehema za Mungu, kuwa mtu asiyemkosea Mungu, kuwa mtu mcha Mungu. Kuna vitu utaviona vyenye si matokeo ya maombi, Mungu atayatenda kwa sababu umeamua kumcha yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Wanaomcha Mungu huwaonyesha rehema nyingi. Haleluya. Mungu atusaidie kwamba tujae kumcha. Neno linasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Huruma za Mungu hazikuji kwa sababu tumeomba, zinakuja kwa sababu tunamcha. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. I love that. I love that. Napenda hilo. Mtu hujaelewa. Bwana asifiwe. Wangapi wameishi ama wamewahi ishi karibu na kitu inaitwa nyungu? Hii nyungu ya kutiwa maji ndani. Ilikuwa kama jokofu kwa watu wa kitambo. Wengine waliweka ndizi ikaiva ndani, zingine zilikuwa za kupika. Bwana Yesu asifiwe. Ungeangalia vile mama ama wazazi wanashughulikia nyungu, si vile wanashughulikia karai. Wanaishughulikia kwa hali ya kuichunga isipasuke. Kwa nini? Wanaelewa umbo lake. The Bible says God understands our frame. Frame ni material yenye tumeundwa nayo. Wapendwa, usijaribu kuwa kama Mungu, as in uwe ni kama Mungu, nibadilishe niwe, sio kwa tabia, lakini kwa umbo. Huwezi, unabaki binadamu. Na pia usijaribu kujifanya kana kwamba utoke kwa asili yako. Kuna asili hatuwezi toka ndani, na hiyo asili Mungu anaielewa. Mungu anajua frame yako, ili kwamba anajua udhaifu, unyonge, uwezo na nguvu zako hata kabla hujamueleza. Now, rehema za Mungu hudhihirishwa kwetu kwa sababu sisi ni wanadamu. Because you are a human being in your form and fashion, God has mercy on you. Do you know what that means? Hallelujah. Wale ambao wako kwa taaluma ya ualimu, Kuna mwanafunzi ambaye ni slow learner and ana struggle kushika mambo. Amen. Kulingana na utaalamu, huyu mtoto wakati wengine maybe wanamchekelea, wakati hali inamsukuma, wewe unamwelewa, na vile unamshughulikia si vile unashughulikia wale werevu. Sababu ni nini? Unaelewa umbo lake. So you know how to handle that child because you understand what the child is made of when it comes to academics. Sijui kama tuko pamoja. Mungu anajua vile umeumbwa. So please, unapotembea katika wokovu huu, naomba kabisa kwa moyo wako fahamu ya kwamba aliyeniokoa hatarajii niwe kama punda, hatarajii niwe kama malaika. Ananijua kwamba mimi ni binadamu. Wengine wanajihukumu sana wanapokuwa katika unyonge wa kibinadamu. Leo hii nataka nikwambie, badala ya kujihukumu, kumbusha Mungu na ujikumbushe kwamba aliyeniumba anajua umbo langu. He knows what I'm made of. So when I am weak, Mungu anajua we ni mdhaifu kuliko vile unavyodhani. Don't feel condemned when you are weak. Usihisi kujihukumu wakati hali zimekusonga na unaona wewe umekuwa mnyonge. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye aliongea kitu na mara ya kwanza sikuelewa, lakini saa hii nimekuwa mtu mzima pia ninaelewa. Alisema, mimi saa zingine huchoka mpaka ninashindwa kuomba 2 hours. So ninaenda kwa Mungu, ninaambia Mungu, unanijua na unajua kwamba nimechoka. Kwa hivyo leo nitalala tu, maana nimechoka. Nikawa ninamwangalia, okay, nikiangalia mwenye anaongea na Kenya anaongea haziambatani because he is a strong man. But kumbe kwa umbo la binadamu, Bwana asifiwe. Wale ambao mmefika 40 na kuendelea, hebu nipungie mkono. Kama miaka yako imepita 40, umepita 40, nipungie. Sijauliza penye umefika, kwa hivyo usiogope. Sijauliza kama umefika 90. Nimesema tu above 40. Bwana Yesu atukuzwe. Utakubaliana na mimi ya kwamba kuna mahali umefika, mambo yenye ulifanya na uwezo ulikuwa nao wakati ulikuwa 28 hauna saa hii. There are even movements zenye saa hii hauendi vile ulikuwa unaenda. Sababu ni nini? Umri na kuamulia. Uumbaji wetu wa kibinadamu Mungu anaielewa na anajua mambo hatuyawezi, na pia anajua mambo tunayoyaweza. So I want to encourage you, be comfortable and be encouraged. Na kama ni mimi nimekuwa nikijiongelesha, ninajifurahia kwa sababu Bwana ananihudumia mimi. Bwana Yesu atukuzwe. Neno linasema mwanadamu siku zake ni kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapata lijua tena. Bwana asifiwe. Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Ni ombi langu ya kwamba atakaye tubeba katika safari hii iwe ni Mungu kupitia rehema zake. Nataka sasa tuingie kilindi kidogo. Aina ya rehema yenye nimekuwa nikiongelea mpaka hapo ni tofauti na kile ambacho nataka tuingie. There is general mercy because we are human beings and because God made us in his image and after his likeness. Amen. Lakini kuna rehema ambazo zinatafuta mtu mmoja. Narudia. Kuna rehema kwetu wanadamu, maana Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, lakini kuna rehema ambayo Mungu anatambua kwa mtu mmoja. Sasa si ya jumla ya watu wote na si ya jumla waliokoka wote. Na nataka tupige hatua kuelekea hapo, na Mungu wetu wa mbinguni atatubariki. Bwana Yesu atukuzwe. Kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, Mwanzo 25.
Mwanzo 25, Genesis 25. Kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua. Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletushi na Waleumi. Na wana wa Midiani walikuwa Efa na Efari na Hanoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Mtu sema yote aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Sijui kama tumeingia mtandao hii pamoja. Nimesema kuna rehema za Mungu kwa kila binadamu kwa sababu Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Lakini pia ninasema kuna kiwango kingine cha rehema ambazo sasa ni za mtu binafsi. It's not a general mercy. It is individualistic. It is personal. Neno la Mungu linasema Abrahamu kabla akufe ama kabla aondoke dunia hii alikuwa na uzao tele. Kumbuka mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Ishmael waliopata na Hajiri. La wa pili akawa Isaka waliopata na Sara. Lakini sasa baadaye akiwa mzee akaoa Ketura. Ketura akazaa wana wengi, na neno la Mungu linasema ilipofika wakati wa Abrahamu sasa kugawa vitu, urithi na kadhalika, neno linasema Abrahamu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Now, nikikupa yote niliyo nayo inamaanisha sijabaki na kitu. Oh. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana asifiwe. Nikiwa niko na shilingi 10,000 na nikupe yote, si nimebaki bila? So maandiko yanaposema ya kwamba akampa yote, basi kiasili inafaa asiwe amebakisha kitu. But neno linasema lakini wana wa Masuria aliokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Individualistic mercy. Hallelujah. Categorical mercy, specific mercy. Mercy, rehema ambayo inachagua mtu mmoja. Neno linasema Abrahamu alipoangalia kila kitu ambayo amezaa, ama watu wote ambao amezaa, uzao wake wote aliwapenda, maana wametoka kwa viuno vyake. Lakini neno linasema aliwapa zawadi. Amen. Na akaangalia Isaka na akasema no, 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 no. Licha hao wote ni wanangu, but Abraham is different, or rather Isaac. Yeye ni tofauti na nitamtenga na ndugu zake. Ni ombi langu kwamba Bwana akubague katika kizazi hiki kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ninasema ni ombi langu kwamba kati ya elimu zako kwa jamii yenu, kati ya kanisa la Mungu aliokoka, katika mwili wa Yesu, Bwana akuangalie kati ya wamama waliokoka, kati ya wazee waliokoka, kati ya vijana, na aseme ya kwamba hapana, nitabagua huyu mwanangu, licha nina wana wengi, wao nitawawekea kila mtu nafasi yake. Si kwamba aliwaacha, aliwapa, lakini ikifika Isaka akasema no, he is more special. That is mercy. Rehema ya Mungu ikikuangukia, aina hii ya rehema ninaongelea, unapata mapendeleo. Yaani Mungu anakupendelea mahali ambapo watu wanaenda pamoja kijumla, wewe unakuwa different. Na leo hii ni ombi langu na ninaomba iwe ombi lako ya kwamba Bwana anirehemu, anipe rehema, anionyeshe rehema isiyo ya kawaida, anionyeshe rehema yenye haiko kwa jamii yangu, anionyeshe rehema yenye ukoo yangu haijawahi ona, anionyeshe rehema ambao wachungaji wenzangu hawajawahi ona, anionyeshe rehema ambao wazee wenzangu hawajawahi ona. Sijui wewe leo kama wewe ni mama unaweza mwambia Bwana, licha tuko wamama wengi tumeokoka, lakini Baba nionyeshe rehema usionyesha wanawake wengine katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akaamua kwamba nitagawa wengine zawadi. By the way, he was very rich. So hata aliyogawiwa zawadi aliondoka akiwa rich.
The amount of the much wealth that Abraham had was immense. It was too much. Amen. Alibarikiwa kuliko wote na akabariki wanaye, lakini akasema licha nimewazaa. Isaka mambo yake ni tofauti. May God, may God, may God isolate you for his special mercy in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen to the Lord. Neno la Mungu linasema akawahamisha waende waishi upande wa mashariki kwa sababu hataki wakae pamoja ama karibu na Isaka. I pray in the name of the Lord. May God do things in your life by his special mercy that will set you apart. Bwana atende mambo kwa maisha yako kama mtu binafsi ambayo itakutenga, itakuweka kando na wengine. Wakikutazama hawatakuona kwa kiwango kama wao. Hiyo sio ubaguzi, na kama ni ubaguzi, Mungu ana ubaguzi. Na wacha nibague basi. Oh Mungu, nibague katika miaka yangu hii, nibague kati ya watu wako, nibague katika nyumba yako, nibague katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu na atukuzwe. Kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 6. Kuna mtu ambaye anajitenga kwa sababu hajafahamu kenye ninamaanisha. Tafadhali tuende na wewe pale na Bwana Yesu atatubariki sote. Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaoa hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni walipowaona, binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege na wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Verse 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kabla sijaelewa Nuhu vizuri, nilidhani kwamba kwa hawa wote duniani kote kila mtu alikuwa mbaya, lakini Nuhu alikuwa mzuri. Baadaye niligundua Nuhu pia alikuwa tu binadamu, lakini Mungu alimrehemu. Oh. Unakumbuka baada ya gharika, si Nuhu alipanda shamba la mzabibu na akavuna na akatengeneza mvinyo na akakunywa na akalewa na akalala uchi bila kujifunika. Na wanaye wakamuona, na kijana yake mmoja alipomuona Nuhu akamlaani, mlevi anayelaani. Hebu niambie, mtu kama huyo ni mwenye haki kweli? Si mwenye haki. Nisikize na unisikize vizuri. Mungu hata kuonyesha rehema spesheli kwa sababu umehitimu. Ama hii ni ibada ya first service. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema hakuna mtihani utafanyishwa na Mungu ndiye akuonyeshe rehema. Ushapita huo mtihani, maana chaguo sio kwa mtihani kupitwa, ni kupenda kwa Mungu. Na ndio maana leo tunamwambia Mungu nipendelee. Leo tunamwambia Mungu, Baba nipendelee, nionyeshe rehema zako ambazo hauonyeshi watu, nitenge kwa rehema zako. Nuhu hakuwa mkamilifu, alikuwa binadamu, damu na nyama. Enzi hizo hakukuwa mtu ameokoka. Yesu hakuwa amekufa msalabani. Hivyo yeye pia naye alikuwa tu na udhaifu yake na mambo yake, but God showed him grace. Na ninaomba kwa jina la Yesu, usijione kwa chini ya kiwango cha kuonyesha rehema.
Nasema usijione kuwa chini ya kiwango cha kuonyeshwa rehema. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Na leo kuna rehema kwa ajili ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo a new page and chapter can be opened. Unajua shida ni kwamba tukisema statement unaiangalia kwa njia finyu sana. Wakati matokeo ya hii neema ambayo Mungu alimwonyesha Nuhu ilitukia, unakumbuka ni nini? Kila mtu hakuwepo, lakini Nuhu alibaki peke yake na nyumba yake, watu kwa jumla watu 8. When God shows you this specific mercy, it's not a simple thing. Si jambo rahisi. Na kitu ambayo inafanya ninasisitiza sana ni kwamba si matokeo ya maombi nyingi, na si matokeo ya kazi fulani, na si matokeo ya juhudi, ni matokeo ya moyo wa Mungu kwetu. Na leo hii tunakuomba Baba, elekeza moyo wako kwangu mimi na unionyeshe rehema isiyo ya kawaida. Make me to stand out in my time. Show me specific mercy for my good. Now, this mercy saved the life of Noah. Hii rehema iliokoa maisha ya Nuhu. Hii rehema iliokoa jamii ya Nuhu. Hii rehema iliongeza Nuhu miaka. Hii rehema ilimweka Nuhu wazi kwa miujiza ya Mungu. Hii rehema ilisababisha Nuhu akajua Mungu kwa njia yenye hakuwa amemjua. So rehema ambayo tunaongelea itakufungua kwa anga tofauti na mahali upo sasa. Rehema tunaoongelea itakuweka kwa nafasi yenye hauko kwa sasa. Utamjua Mungu tofauti, utaona matukio tofauti, hali kwa maisha yako yatageuka na yatabadilika. So heri yule ambaye moyo wake haujaridhika na alivyo, na anasema Mungu wangu leo hii kumbuka rehema, kumbuka rehema. Na hii si matokeo ya toba. Toba inaleta msamaha ambayo inaleta uponyaji. We are talking something bigger. Tunaongelelea kitu kuu zaidi. Wacha nikwambie kitu. Wakati Mungu alipendelea Daudi na aina ya upendeleo ambayo tunaongelea ama rehema hii, alichofanya alisema, Daudi ni binadamu, iko siku atanikosea, lakini nimeapa na nimeamua, siku yenye atanikosea nitamwadhibu kama baba kwa mwana. Yaani hataona ghadhabu. Upendo wangu unapita makosa yake kwa sababu nimempendelea. Mungu anapokupendelea anakuhandle tofauti. Hey, Bwana Yesu atukuzwe. When God handles you differently, then you enjoy different blessings from others. Kuna vitu zenye havifanyiki kwa wengine, Mungu anafanya kwako. Bwana Yesu atukuzwe. There are things you don't pray for, but God does them anyway. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo pia, hata wokovu hatukulipia. Mungu mwenyewe alilipia, alitoa tu mwanae akakufa kama gharama ya kutuleta kwake. So kama alifanya hiyo, mbona atuzuilie hii rehema? Hebu mwambie mwenzako, Mungu hatazuia rehema spesheli kwa ajili yako. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema haleluya. Unajua ninaongea na watu gani hapa? Ninaongea na watu ambao, by the way, different backgrounds. Si ni kweli? Kuna mtu hapa ambaye unaweza ongea kama Gideoni kwamba jamii yangu si watu, ndio maskini kuliko wote. When you look at yourself, uko na so many qualities to discredit you. Uko na mambo mingi ya kukuondoa kwa nafasi ya watu wazito, watu wa nguvu. Si ni kweli? Ukijiangalia, you have a lot of minuses. Lakini nashukuru Mungu maana Mungu angalii hiyo. Na leo hii Mungu atapendelea yule ambaye anataka kupendelewa kwa jina la Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 Deuteronomy chapter 7. Unajua, tusipoelewa vile Mungu hufanya mambo, tutakosa kufurahia yale ambayo Bwana ameachilia kwetu. Ninarudia. If we don't understand the methods and the operation style of God, we are going to miss out in the good things that God has for us. Hallelujah. Wacha nikufunulie lugha ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana. Amen kwangu. Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Sema tu amen, maana ni Biblia. Maana mbele utagundua kwa nini unasema amen. Narudia. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana. Wewe si taifa takatifu kwa Bwana kwa sababu umetenda mambo matakatifu. Wewe ni taifa takatifu kwa Bwana maana Mungu amekurehemu. Amen. Na anasema amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Verse 7. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Yaani marks ama qualities zenye binadamu anaangalia ili ahitimishe mtu, Mungu haangalii hiyo. Oh. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna aina ya madaraja katika maisha haya ama viwango ambapo tunatarajia yatoke tu kwa jamii fulani. Kuna aina ya mambo ambayo tunatarajia yafanyike tu kwa watu fulani. Mpaka wakati mwingine unahisi kusema kwamba Mungu, laiti ningezaliwa kwa jamii ya fulani. Bwana asifiwe. Juzi tulikuwa na semina ya wahubiri na ikawa mhubiri mmoja akawa anasema ya kwamba ingekuwa Mungu anauliza mahali mtu anataka azaliwe na kwa jamii gani, mimi ningechagua nizaliwe kwa jamii ya Obama na niwe Muamerikani, sababu hakuna asiyependa kizuri. But I want to tell you something. Mataifa yote yako sawa machoni pa Mungu, lakini Mungu akikuonyesha rehema anakuinua juu ya viwango vya mataifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba the first disqualification according to man that would make Israel not to merit was their number. Idadi ya wana wa Israeli ikihesabiwa, kama Mungu angekuwa anachagua walio wengi, Israeli haingekumbukwa. Na leo hii Mungu hakukumbuki kwa kukurehemu kwa sababu kuna jambo umefanya ama uko nayo specially ya wengine. Katika hiyo hali ya ufidhuli, katika hiyo hali ya ubinadamu wako, katika hiyo hali ya kuwa chini, bado Mungu ana extend mkono wake wa rehema. Na ninaomba kwa jina la Yesu, uliye hapa katika ibada hii, Bwana anyoshe mkono wake wa rehema, na kila asiye tayari na asiye tamani, ninaomba hiyo yako na iongezwe kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Maana hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, mkiingia mji wowote, semeni na amani iwe hapa. Kama kuna mwana wa amani, amani yenu itawafikia. Kama hayuko, amani yenu itawarudia ninyi. Kwa hivyo chochote kizuri ambacho Bwana ananitumia kuachilia kwako, usipokuwa tayari kupokea, ninaomba Bwana Mungu, wacha yaliyo ya huyo mpendwa asiyetaka na iwe kwangu. Nataka nikutie wivu kwa sababu hali ambayo binadamu ametuweka ama hali zimetuweka, tumejidunisha sana, tukajiona wasiofaa sana, tukajiweka hesabu ya nje na kando kwa yale mazuri ambayo Mungu ako nayo, tu kwa sababu ya hali, tu kwa sababu ya maumbile, tu kwa sababu ya jamii. Nisikize mwana wa Mungu, Mungu angalie hivi vitu. Na ninachokufundisha leo, Bwana wetu Yesu Kristo hatakuuliza cheti ili akuhitimishe kwa rehema ninayoongelea. Nasema Mungu wetu hata kuuliza cheti cha kuzaliwa, ahesabu miaka ndiyo aseme umefika 57, basi sasa wacha nikuonyeshe rehema. Nisikize, wana wa Israeli walikuwa na kila aina ya hali ya kutohitimu.
Lakini maana Mungu ni Mungu, mtu sema Mungu ni Mungu. Mtu sema Mungu si mtu. Mtu sema Mungu si binadamu. Sema Mungu ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu, usitarajie awaze kama wewe. Kwa sababu Mungu si wewe, usitarajie ahitimishe watu kulingana na wewe ama kulingana na wanadamu. Vile Mungu anavyotenda ni tofauti. Na leo hii kwa jina la Yesu Kristo, Baba akurehemu na rehema spesheli. Amen kwa Bwana Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake aliowaapia baba zenyu, ndivyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Oh, Mungu mwaminifu ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao. Nina watu wanaompenda Mungu hapa. Ukimpenda Mungu, Mungu atakuonyesha rehema. Na kama uko hapa na unampenda Mungu, sema amina kama anayempenda Mungu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na rehema ya Mungu iwe juu yako kwa sababu umeamua kumpenda Mungu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba na rehema zake iko juu yao wampendao na kulishika amri yake hata vizazi elfu. Kumaanisha Mungu hachoki kuonyesha rehema. Kama alionyesha Abrahamu akaonyesha Nuhu, basi leo hawezi sema ya kwamba nyakati zangu za kuonyesha rehema zilipita. Vizazi maelfu bado rehema ziko tu. And today I can say for sure kutoka kwa maandiko kuna rehema ya siku ya leo, tarehe ya leo. Nikuulize, hiyo Abrahamu ako wapi kwa ajili ya hiyo? Musa ako wapi kwa ajili ya hiyo? Kama kuna rehema ya leo ni kwa ajili ya watu wa leo. Na hivyo kama we ni mtu wa leo, pokea rehema ya Mungu juu ya maisha yako ya kipekee kwa leo, maana leo kuna rehema mpya. Na ninarudia, pokea rehema spesheli kutoka kwa Mungu ya leo, maana wewe ni wa leo. Nashukuru Mungu. Abrahamu alifurahia yake. Okay, mtu anaweza sema ya kwamba okay, pastor, lakini hizo ni enzi za Biblia. Nikuulize, Yesu aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Yesu aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Abrahamu. Na sisi neno linasema Abrahamu ni baba yetu kwa imani. Now, kama Mungu aliapa kwa Abrahamu jambo, hiyo kiapo imetufikia. Na kama Mungu aliahidi kitu kwa Isaka, hiyo ahadi imetufikia. Na kama Mungu aliahidi kitu kwa Yakobo, hiyo ahadi imetufikia. Vizazi maelfu, sisi tukiwa miongoni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunikumbuka katika kizazi changu. Na kando na kukumbukwa na wokovu, hii rehema specially, look at my life. Angalia tu. Hebu nipe muda kidogo. Wewe ambao unadhani ni kawaida. Amen. Hebu angalia jirani na madharau kidogo tu, kidogo tu, kama madharau kadogo. Yaani ni kwa sababu leo anakuona vile anakuona, lakini hajui kenye umeona kuhusu kesho. You don't know what I'm seeing about myself tomorrow. Me, the me of next year is not the me of today. Ni kweli. Na sio uwezo wangu, ni rehema ya Mungu, na Mungu ni Mungu mwaminifu ashikae maagano katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Bado tuko pamoja mpaka pale. Neno la Mungu linasema basi naye huwalipa wamchukiao mbele za uso wako wao, huangamiza hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Na itakuwa kwa sababu, haleluya, Mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atatutimizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena. Atakubarikia uzao wa tumbo lako. Oh Lord, I receive that for my family and for my children in the name of Jesus. Na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo. I'm praying that this mercy extends to the work of your hands. Ninaomba kwamba rehema hii irefushwe na ielekee na ifikie kazi ya mikono yako, ifikie watoto wako walio mbali na walio karibu, mlio na wajukuu, maana wametokana na wewe Bwana. Kwa rehema I extend na iwafikie mahali walipo katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu ya kwamba yale mambo ambayo umeomba kwa ajili ya maisha yako na maombi haijajibiwa, kwa sababu ya rehema ambayo Bwana anaachilia, na yatendeke kwa jina la Yesu. Leo hii maombi ya moyo wako yajibiwe, si kwamba umeomba sana, lakini kwa sababu rehema imeachiliwa. Ni kwa sababu ni wakati wa kurehemewa, ni wakati wa rehema kwa wanaomcha Mungu. Neno linasema hadi hii ni kwa vyote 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 vinavyokuhusu. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenyu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Ninapokea hiyo sehemu kwa jina la Yesu. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana Yesu atukuzwe. Ninaamini kwa jina la Yesu kwamba sasa unajua mbona nilikwambia useme amen tangu awali. Kwa sababu wakati mwingine safari inapoanza, maana hujaonyeshwa taswira ya kwenye unaenda, huwa uko na hatihati kwamba itakuwaje. Nikwambie, Mungu akianzisha jambo atatimiza, lakini kenye hajaanzisha hatatimiza. Ujasiri nilio nao kwako kukuhubiria hii, sitaki kujua unavyowaza ama kuhisi, ni hii. Kama Mungu hakuwa na mpango kwamba hii isiwe yako, number 1, hangekuokoa. Number 2, hangekuleta kwa sauti hii. Leo hii kuna mtu amekuwa ibada ya kwanza, hayuko kwa ibada ya pili, hapati hii. Wapendwa, nielewe na unisikie. Mungu wetu, tumia tu hesabu rahisi. Mbona uko hapa leo? Na mbona uko kwenye ibada hii? Na mbona umeokoka? Wengine wanaokoka wakiwa 70. Kwa nini Mungu ameruhusu kuokoka ukiwa 20? Ili uwe kwa mabano ya hii ambayo Bwana amanena leo. Na hivyo sina shaka na sina tashwishi ya kwamba ninaongea na watu ambao Bwana amekusudia yale ambayo ninasema kwao. Magonjwa na yaondoke kwa jamii zako na kila hali ya kazi ya mikono yako. Mungu wetu aachilie mkono wa kibali, iwe ni ajira, iwe ni biashara, iwe ni shamba, katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya rehema hii ninakuombea leo hii kibali isiyo ya kawaida ambayo itakupa kitu inaitwa mapendeleo. Wanadamu wanaostahili wakupendelee, watu wa heshima wakupendelee, vitu ambavyo vinatamanika vikutafute katika jina la Yesu. Si kwa sababu wewe ni mkuu kuliko wao, si kwa sababu umeomba kuliko wao, lakini ni kwa sababu rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Na kama kuna asubuhi siku ya leo, basi leo kuna rehema za leo. Ya jana yamepita, yalikweko na yalitosha, lakini leo kuna rehema mpya. Ni ombi langu huisha nia zako mchana wa leo, huisha matarajio, huisha nafasi katika moyo wako, huisha imani yako katika Bwana, huisha matarajio yako katika Kristo. Maana anayoyafanya Bwana huenda yasionekane na macho, maana hauna hitimu za kuonekana, lakini kama Bwana amekuhitimisha, haijalishi nani hajakuhitimisha. Baba akikuhitimisha atatiisha wasiokuhitimisha katika jina la Yesu Kristo. Na wacha iwe nafasi Yako na wacha iwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na ninakuomba Mungu wetu anayeweza anene na mtu wako wa ndani. Siko hapa kusisimua mawazo yako. Ninapoongea na wewe, ninapoomba Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya kazi hii ya huduma, wakati mwingine jumbe huja nyingi na huziandika nikiziweka pamoja nyingi, na ninauliza Mungu gani kwa ibada gani wakati gani? Ikiwa Mungu alikusudia hii, usidhani nyingine hazipo. Nikikupeleka kwa notes kwa neema ziko, lakini Baba alionelea kuwa vema ya kwamba tusikie hii. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ni siku yangu, sijui wewe, ni siku yangu. Haleluya. Nasema siku ya leo ni siku yangu. Unayetazama mtandaoni, siku ya leo ni siku yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Kabla sijamaliza, itakuwa makosa nisipokuonyesha hii katika Agano Jipya. Itakuwa makosa nisipokuonyesha hii katika Agano Jipya. Wapendwa, ninachohisi rohoni sikujua itakuwa hivi. Ninachohisi, whatever I'm feeling and whatever I'm sensing in the spirit is not what I expected. Kuna wakati hata sisi wahubiri hutilia Mungu maswali, si kwa sababu tunashaka na yeye, lakini kwa sababu kuna hali ya mazoea. Kuna vile unazoea Mungu mtindo fulani, lakini kuna wakati Mungu anabaki kuwa Mungu, maana njia za Roho Mtakatifu hazichunguziki. Na leo hata na mimi napokea sehemu yangu. Kitabu cha Warumi, mpendwa, tuende katika Warumi sura ya 9, Romans chapter 9. Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 katika jina la Yesu Kristo. Warumi sura ya 9. Ninasoma na wewe mstari wa 11 kuteremka. Haleluya. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Utasoma hiyo statement peke yako pole pole kwa wakati wako. It is very rich. Hii inaongea kuhusu Isaac, Esau and Jacob. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Oh God, you loved me. I don't know who you hated, but you loved me. Tuko chini ya uvuli wa upendo wa Mungu kwamba ametuokoa. And because of salvation, it is a real indication of the love of God. John 3:16. Wokovu wetu ni matokeo ya upendo. Na Mungu anasema ya kwamba Esau akiwa kwa tumbo, Yakobo akiwa kwa tumbo, hawajazaliwa mtu akapendeza macho ya Mungu ama la, ama mtu hajatenda dhambi, tayari Mungu alikuwa ameamua. Kenye Mungu anafanya kwako leo si matokeo ya juhudi zako. Don't strive by strength to merit. Usijisukume kwa juhudi yako ili ukafuzu ama kuhitimu. Kama Bwana amekuhitimisha, hata uwe nani, hata uwe nani. Wakati Mephibosheth alijiamulia kwamba yeye ni umbwa mfu, na akaenda akaishi Lodebar, na akangoja kwamba kitakachotokea kitokee. Babu alikufa, baba akakufa, mimi nimebaki, na mimi ni kiwete, sina miguu. Lakini kama Mungu alikusudia, Baba wetu wa mbinguni angalii uwete na angalii shimo ya Lodebar, atafikisha pale. Wakati Makiri na yule ambaye aliitishwa na Daudi kwamba kama kuna mtu amesalia kwa nyumba ya Sauli, nimwonyeshe rehema kwa sababu ya Yonathani. Aliposema kuhusu Mephibosheth, Aliongeza qualities. Mephibosheth anakaa Lodebari, lakini ni kiwete. Kulingana na hitimu, mfalme na kiwete na ikulu hazishikani. Daudi akasema, shh, just a minute. Namuhitaji hapa. Alipofikiwa, si Daudi alimfikia, ni mjumbe. Wewe ni nani Mephibosheth? Wewe ni wambari wa Sauli. Sasa mfalme anakuita. Mfalme aniitie nini mimi mbwa mfu? Lakini kama Mungu aliweka muhuri kwamba itakuwa ni wewe, hata uwe binadamu mfu. Alipofika kwa ikulu, Daudi hata hakufanya kitu yenye ilitarajiwa. Hiyo wete, si wangeemploy wafanyikazi wa mchunge huku kando, maana shamba ni kubwa, na apewe ghorofa moja aishi ndani, aogelee. Daudi alisema number 1, mashamba yote ya Sauli ninamrudishia, licha hana miguu ya kutembea kwa shamba. Kando na hiyo, ataishi hapa na sio kuishi hapa, kwa meza penye ninakula mimi mfalme, ndipo penye atakula. Ninamwangalia Mephibosheth akiwa kwa meza na Daudi pande hii, ninaona hakuna mwenye ataguza Mephibosheth, maana ni kitu kinyonge, akina mguu, kwa sababu ya mwenye ako na yeye. Nisikize, aliye nawe ni Mwenyezi Mungu, na amesema hata kupungukia, hata kuacha. Ninajua mtu unashanga kwamba angekuwa na mimi, unauliza kama Gideoni, mbona hii na hii na hii na hii haijatendeka? Ndio maana tuko hapa. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Mabaya yote ambayo umeyapitia yana mwisho. Machungu yote uliyopitia yana mwisho. Huzuni zote uliopitia yana mwisho, na miisho yao huamuliwa na Mungu. Zingine ni matokeo ya maombi, zingine ni matokeo ya juhudi, lakini leo nimekuja na zile ambazo hazikugharimu chochote, kinamgharimu yeye. Wakati Rebeka ako na mimba, kuna vita ndani, na Mungu tayari ashaamua, anasema licha hata sijui watakuwa watu aina gani, tayari nimeamua nitapenda Jacob, nitachukia Esau. Wewe ni nani upinge Mungu? Kwa hivyo hata kutohitimu kwako haitakosa kukuhitimisha mbele za Mungu. I'm saying your disqualification due to your demerits cannot demerit you before the God who has merited you. In Jesus' name. Sijui unasomanga hii. Tuendelee. Yesu ni Bwana. Mtu sema Yesu ni Bwana. Tuko pamoja wapendwa mpaka hapo. Yesu ni Bwana. Amen. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Hebu mwambie mwenzako, mwachie Mungu. Wewe amini tu. Kwa maana maandiko yanena juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Sasa leo Bwana ameona anirehemu. Ni pepo gani atakataa? Hamna. Ni jirani gani atakataa? Hamna. Ni akili ya nani itakataa? Hamna. I declare this in the name of the Lord Jesus Christ. Nothing will stop what God has intended to do in your life if you can dare believe today in Jesus' holy name. Hakuna. Kuomba kwako, kutomba kwako haitakomesha Mungu. Maana kwanza hakukuja atazame vile umehitimu. Aliamua Na maana ameamua, shetani achana na mimi, maana aliye ni rehemu ako juu yako. Nisikize, Mungu aliye anayekuheshimisha ako juu ya wanaokudhulumu. Bwana Yesu anayekurehemu ako juu ya shetani anayekudhihaki. Na hivyo inamaanisha hakuna dhihaka litasimama wakati Mungu amekurehemu. Hakuna aibu itasimama wakati Mungu amekurehemu. Hakuna aibu itabaki mbele yako wakati Mungu amekurehemu. Ai, kama amenichagua, sitajiondoa kwa chaguo. I'll not deselect myself. He has selected me. Bwana Yesu asifiwe. Si tuendelee tu kidogo. Acha tuendelee. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Ha? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Baba Mungu akuheshimishe kwa sababu ya rehema, kwa jina la Yesu Kristo. Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu? Huenda jana na juzi na miaka hiyo iliyopita, kila anayekuona amekustandardize, amekugauge. Anaweza bashiria miaka 10 ijayo utakuwa hapa. Anaweza bashiria hii jamii vile tunaiona in the next 50 years hata haitakuwa. Hizo ni mabashirio yao. Lakini Mungu akiingilia kati, every counsel of human beings are cancelled by the wise counsel of the wise counselor, our God. Na ninaomba leo kwa jina la Yesu, Baba akanushe kwa kubadilisha hali, akanushe kila aina ya matarajio ya waliotarajia kwa maisha yako kwa sababu ya unavyokaa, kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord change your story by his mercy in Jesus' holy name. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya kwa Bwana. Tena ili audhirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema. Hey! Mimi ni chombo cha rehema. Bwana amenirehemu leo. Alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndiyo sisi aliyotuita si watu wa Yahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Ni kama vile anavyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Isaya naye atoa sauti juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. I don't care. One truth stands. I am a remnant. Mimi ni masalio ili utukufu wa Bwana uonekane. Soma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Do you know Musa alipokuzwa kwa nyumba ya Farao, mtu angedhani anatoka kwa nyumba ya Farao na anakomboa Israel. Mungu alimdemote below Israel wenye walikuwa in slavery, because God does not pick people in the lofty place. Mungu achagui na kuokota watu mahali pa juu. Huwatoa hata walio juu wawe chini ndio awainue, na walio chini ndio huwa anawatafuta, ili anapowatukuza binadamu waangalie na waseme, kama si Mungu wake, kama si Mungu wake, kama si Mungu wake. Na leo tunaenda kusema, kama si Mungu wako, masomo yako haingekufikisha hapo. Kama si Mungu wako, uwezo wa jamii yako haingekufikisha hapo. Ninamalizia kwa kusema sina mengi, lakini rehema hii ni ya kipekee.
Na Mungu aliimarisha na kusisitiza na kuthibitisha na kuhakikisha ndani ya moyo wangu kwamba nikuje nikwambie leo hii tarehe ya leo, there is a new revolution. There is something fresh that the Lord is releasing in our time for the people that are listening to this voice. Haijalishi uko wapi, neno la Mungu linaishi. Ulipo kwa mtandao, pokea nafasi yako, pokea sehemu yako, na leo ipo na ni leo. Rehema za Mungu zifunuliwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu wana wa Mungu, uliye nyumbani mwa Bwana uinuke kwa miguu yako, na mnaotazama mtandaoni, nataka kuwauliza kila mtu, si vizuri tumalize ibada hivi. Nataka mahali ulipo inamisha kichwa, uzungumze na Mungu na unimwambie tu, Bwana, nimesikia kwamba rehema zako zimenifikia, ninayapokea kwa shukrani na moyo wangu umepanuka, maana ninayoyatarajia ni yale macho hayajaona, masikio hayajasikia, maana ulinipangia na sio kwa uwezo wangu. Kila mpendo uliye hapa na uliye mbali, twende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. We thank you Lord, tunakupenda Mtakatifu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu unayerehemu wale ambao wamewachwa, unaonyesha heshima kwa wale ambao hawana heshima. Baba Mungu, unatenda mema kwa walioachwa. Na Baba, ninakushukuru kwa upendo ambao umedhihirisha kwetu leo, ukasema ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna atakaye kufundisha kazi yako. Unamrehemu utakaye mrehemu, utamwonea huruma utakaye mwonea huruma, utakayemfanya mgumu utamfanya mgumu. Baba, leo hii asante, maana umetuchagua kizazi hiki, umemchagua huyo mpendwa anayetazama mtandaoni, na Mungu wetu umetuchagua tuliye hekaluni. Tunasema asante kwa sababu umeona ni vema ukatupendelea. Kuanzia leo Mungu nashukuru, maana maisha na hali zetu zinabadilika. Maana Mungu, kila kinachotuhusu, iwe ni jamii, iwe ni kazi ya mikono, iwe ni biashara, iwe ni ajira, chochote kinachohitanishwa na sisi Bwana kinachukua awamu tofauti na mkondo tofauti, maana majira ni mapya. Asante Mungu kwa kutuonyesha rehema zako ambazo ni mpya kila siku. Tumepokea kwa shukrani, tumepokea kwa kukuheshimu, tumepokea kwa kukuabudu. Wacha Mungu wetu inuliwe na utukuzwe milele, maana tutasalia tulivyo tena hata milele. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu sema amen. Kwa wanaotutazama mtandaoni, Mungu awabariki sana na Bwana awatende mema. Shalom.